Taarifa kutoka katika nchi ya Marekani, tunaambiwa nchi hiyo imepanga kuishambulia kijeshi Panama. Panama imesisitiza kujitolea kwake kudumisha uhuru wake kufuatia ripoti kwamba rais wa Marekani Donald Trump anatafakari kuchukua hatua za kijeshi kudhibiti mfereji wa Panama. Kituo cha habari cha NBC kimeripoti siku ya Alhamisi kuwa ikulu ya Marekani iliagiza jeshi la Marekani kuandaa mipango ya kurejesha mfereji huo mikononi mwa Marekani, kwa mujibu wa maafisa wawili wa Marekani waliopo katika mpango huo. Ikulu ilitoa maagizo kwa jeshi na kuongeza uwepo wa wanajeshi wa Marekani nchini Panama ili kutimiza lengo la Trump la kudhibiti tena mfereji huo. Katika kujibu ripoti hizo, serikali ya Panama imesisitiza kuwa itabaki imara katika kutekeleza na kutetea uhuru wake katika mfereji huo wa Panama. Waziri wa mambo ya nje wa Panama akizungumza na waandishi wa habari alisema kuhusu matamshi hayo, alisema kwamba sina la kuongeza zaidi ya kwamba Panama inasalia imara katika kutetea ardhi yake, mfereji wake pamoja na mamlaka yake. Inaripotiwa kuwa lengo la utawala wa Trump ni kuongeza uwepo wa kijeshi wa Marekani nchini Panama ili kupunguza ushawishi wa China, hasa uwezo wake wa kutumia njia hiyo ya kimkakati ya meli za kibiashara. Pia katika hotuba yake kwa bunge la Marekani wiki iliyopita, Trump alisisitiza kuwa ili kuimarisha zaidi usalama wa taifa letu, utawala wangu utarejesha mfereji wa Panama. Kwa sasa inaripotiwa kuwa Marekani ina zaidi ya wanajeshi takriban 200 nchini Panama, ingawa idadi hiyo anakuambia hubadilika kutokana na mzunguko wa vikosi ambavyo vinaingia na kutoka. Marekani ilichukua rasmi ujenzi wa mfereji huo kutoka Ufaransa mwaka 1904 na baada ya miaka 10 mfereji huo ulianza kufanya kazi chini ya udhibiti wa Marekani, na hata hivyo mwaka wa 1999 Marekani ilikabidhi rasmi mfereji huo kwa Panama. Mfereji wa Panama ni njia ya maji yenye urefu wa kilomita 82 ambayo inaunganisha bahari ya Karibea pamoja na bahari ya Pasifiki.